Mambo vipi?
Bwana safi kabisa kakaangu. Vipi kwanza kwema?
Ili kwanza hili linabaki?
Kombe kwa dalili ninavyoiona tangia mchana, mimi nilishaongea kwamba kombe hili limekuja Tanzania. Sasa limekuja kwenye chumba cha msela na msela mwenyewe ndo mimi. Sasa msela mimi, aidha niliachie kombe ama libaki. Kwa mtazamo wangu haraka haraka, kwa jinsi vijana walivyo perform humo ndani, wakiperform mechi zote zitakazofuata zote, kombe linabaki kaka. Kombe lipo nyumbani, linaondokaje? Kwa sababu mimi ndo mwenyeji wa michuano hii, na mimi ndo mwenyeji na ndo mwandaaji. Sasa kombe lipo nyumbani, linaondokaje? Kwa mfano, mimi najua kwenye michuano tunashiriki kwa sababu ya wenyeji, maana kwenye zile njia za wanasema kufuzu tulitolewa, lakini mimi najua huku sasa tushajifunza kutolewa. Kwa hiyo wanasema unapoteleza ndo unajifunza zaidi. Mimi najua tulishatolewa kule kwa kushiriki kwa kufuzu ile tiketi. Sasa leo tunakwenda kushiriki kama wenyeji wa michuano hii. Kwa hiyo nina imani kabisa kina Mzize akiendelea kujituma, kwa kile ambao nimelishuhudia leo, kila Mtanzania kaenjoy. Mimi na imani kabisa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ashe kombe linabaki kaka. Vijana wamepiga kazi. Kiukweli kabisa, ile bilioni ngapi ile aloahidi mama, mimi ningemuomba mpaka sasa hivi awape vijana hata nusu kaka. Yaani watu wanakuambia awape hata advance, kombe linabaki, vijana wana perform, vijana wanajituma. Unaona kabisa michuano hii vijana walikuwa wamejiandaa kwa kweli. Kwenye mechi zile za kirafiki ngapi zile? Zilikuwa tatu, mbili. Mechi ya moja tumeshinda moja, mechi ya pili mbili. Vijana wakawa wanaendelea kujifua. Ukiangalia nyuso zao walikuwa wana matumaini kabisa, wanahitaji michuano hii ianze leo kesho, na ni kweli michuano hii imeanza. Kuna mechi ya kwanza kila Mtanzania ametoka amefurahi, na tutaendelea kuenjoy. Yaani niwaombe mashabiki wa Taifa Stars, tukiwa kama Tanzania tuendelee kuja na hizi Jumatano tena. Sasa rasmi inakwenda kwanza, huu ni ufunguzi, ila rasmi inakwenda kwanza siku ya Jumatano. Nina imani kubwa nikiwa Mtanzania mwenye ndui ya Kitanzania, kombe linabaki Tanzania. Tuendelee kuipa hamasa timu yetu ya timu ya taifa tukiwa kama Tanzania. Kwanza tunashukuru michuano hii tulikuwa tunaiona nje za nje tu huko mataifa mbalimbali, lakini michuano hii imekuja kufanyikia nyumbani kwetu. Sasa nitakuwa tujidai na tujipongeze, na tukiwa kama wenyeji mchezo wa michuano hii inatakiwa tupambane mpaka tone la mwisho. Haiwezekani kombe lije liondoke au tuje tutoe mapema mapema mchezo unakuja kuangalia wenzetu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunapambana mpaka tone la mwisho, tunahakikisha kombe linabaki. Kwenye ubora wa Tanzania kwenye ligi yetu tuko juu, tuko nafasi ya 4. Kwa hiyo kama kwenye ubora wetu tuko nafasi ya 4, basi kwenye michuano hii ya CHAN tuendelee kuonyesha ubora tuliokuwa nao, tunahakikisha kombe linabaki. Kwa sababu mimi najua hawa hivi vile nani hizi haya mataifa mengine, mimi najua wamekuja na mabegi na nguo zao tu, ila kombe limeletwa na chama cha mpira wa miguu CAF. Kwa hiyo wao waliokuja na mabegi yao, basi hata michuano ikiisha waondoke na mabegi yao na nguo zao, ila kombe libaki nyumbani. Mimi na imani kabisa nikiwa kama Mtanzania kwa kila ambao, yani huyu mwenyewe leo huyu mtoto nani, mara watoto sio Burkina Faso, waite watoto wa nani yule anaitwa rais wao yule msela yule.
Burkina Faso. Traore.
Anaitwa Ibrahim Traore. Akifika kwenye mikutano ya marais wenzake na aga tano msela yule. Sasa wamekwenda kukutana na watoto wa mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama katia nia milioni bilioni ngapi na moja ile. Lazima ibakize, lazima vijana waichukue. Kwa hiyo tuendelee kutia nia kila mechi, tunahakikisha kwamba nia yetu ni ile ile, kwamba kombe tunalihitaji na tunalitaka na tunalitaka, lazima libaki hapa. Yaani mafanikio ya Stars ndio mafanikio ya Watanzania kiujumla. Hakika mimi na imani kabisa tumeanza, huu ndio mwanzo, na wahenga nakwambia biashara asubuhi, jioni mahesabu, na biashara yenyewe kama ulivyoona tushaanza kuifanya, mtu kala bodaboda. Kwa hiyo siku ya Jumatano na yule mwenyewe mwingine akijipendekeza yule mwingine yule. Baba ni huyu mwenyewe chupu chupu ni mlambe tano. Baba uwanja uliinama naambia. Uwanja ulio au waandishi habari mimi naongopa baba jamani. Uwanja uliinama baba. Wewe nilikuwa nampigia mpira kabisa mbusa. Sasa tuwaambie wote hili pira linaitwa baba kanya taifa lako.
Goli la Zimbwe unalizungumziaje?
Yeyote ni
Goli la pili la Zimbwe
goli la pili. Yaani kwanza ningeshangaa kweli kweli kama refa angekata ile goli. Goli la Winome la Wiyangasule kama lile unakwenda kulikataje jamani?
linaitwaje?
Ile goli linaitwa la Winome Wiyangasule. Unakwendaje kukataa goli kama lile? Mimi mwenyewe nimebaki nimeshangaa, nimebikwa na butwa. Why unakataje goli? Watu ndio wazungu wanakuambia kaingia kwenye check up. Kuangalia kwenye check up, ile wanaita VAR. VAR ya ngopi. VAR yenyewe kaandika, go weka kati. Alafu ikabidi aruki mambo ya haya. Weka hapo. Watu mpaka kifilimbi kinakwenda kupulizwa pale uwanjani. Taifa Stars wa Tanzania 2, Burkina 0, Kalala Yebo.
Sasa yule anayefuata yule mpaka sasa hivi washatujua kabisa kombe kweli tunalitaka. Kwa hiyo yule atakayekuja Jumatano yule atakuja kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo huu moto tulioanzisha huu moto hauzimi. Tunakwenda nao mpaka finali tunalibakiza kombe. Asubuhi wakati tunakuja nikamwambia huu ushemeji kuanzia mchana mpaka jioni jioni utakuwa ni ushemeji. Ila kuanzia saa 2 ushemeji hakuna. Tukiingia kwenye pichi tunakudunda. Sasa hivi tutaanza kuongea tena ushemeji, lakini kwenye pichi ushemeji hakuna. Kwa hiyo niwashukuru sana kina Mzize amepambana, kina Zimbwe amepambana, kina Kapombe amepambana. Kwa hiyo tumepata ushindi, Watanzania tumekuja mikono juu, tunaondoka mikono juu.
Hapa hakuna Uyanga na Usimba hapa.
Uyanga, ukimwona mtu bado analeta usimu, ndio maana unaniona hata mavazi yangu mimi. Sijakaa kiyanga yanga, lakini wewe mwenyewe unajua unazijuaga zile pigo zangu zile.
Japo hizi ndo unavaaga siku za Yanga hizi miwani.
Hizi nazivaa. Lakini sasa unapozungumza, maana watu wanasema oh, mbona kavaa mawani ya njano, lakini tunakwenda hata kwenye nguo ya taifa. Jezi ya taifa ina rangi ngapi? Ina blue bahari, ina hii hapa, ina hii njano. Njano si hii hapa kaka. Kwa hiyo labda ningevaa vitu vyekundu ungenishangaa, lakini za njano zipo kaka. Kwa hiyo tuambie, nikiwa kama rais wa Tanzania na wasi wa Tanzania, Simba na Yanga baadaye. Kwa sasa hivi ni uzalendo kwanza, timu ya taifa kwanza. Kuna watu walikuwa wanaibeza beza, lakini mpaka sasa hivi limewashuka shu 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 shu. Wala pia linaitwa Baba Kanya Taifa Lako.
Haya, usiku mwema mzee wangu.
Asubuhi wakati tunakuja nikamwambia huu ushemeji kuanzia mchana mpaka jioni jioni utakuwa ni ushemeji, ila kuanzia saa 2 ushemeji hakuna. Tukiingia kwenye pichi tunakudunda. Sasa hivi tutaanza kuongea tena ushemeji, lakini kwenye pichi ushemeji hakuna. Kwa hiyo niwashukuru sana kina Mzize amepambana, kina Zimbwe amepambana, kina Kapombe amepambana. Kwa hiyo tumepata ushindi, Watanzania tumekuja mikono juu, tunaondoka mikono juu.
Hapa hakuna Uyanga na Usimba hapa.
Uyanga, ukimwona mtu bado analeta usimu, ndio maana unaniona hata mavazi yangu mimi. Sijakaa kiyanga yanga, lakini wewe mwenyewe unajua unazijuaga zile pigo zangu zile.
Japo hizi ndo unavaaga siku za Yanga hizi miwani.
Hizi nazivaa. Lakini sasa unapozungumza, maana watu wanasema oh, mbona kavaa mawani ya njano, lakini tunakwenda hata kwenye nguo ya taifa. Jezi ya taifa ina rangi ngapi? Ina blue bahari, ina hii hapa, ina hii njano. Njano si hii hapa kaka. Kwa hiyo labda ningevaa vitu vyekundu ungenishangaa, lakini za njano zipo kaka. Kwa hiyo tuambie, nikiwa kama rais wa Tanzania na wasi wa Tanzania, Simba na Yanga baadaye. Kwa sasa hivi ni uzalendo kwanza, timu ya taifa kwanza. Kuna watu walikuwa wanaibeza beza, lakini mpaka sasa hivi limewashuka shu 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 shu. Wala pia linaitwa Baba Kanya Taifa Lako.
Haya, usiku mwema mzee wangu.